Naitwa Grace.
Unaitwa Grace.
Grace.
Grace, ni nini kilitokea?
Na mimba ya miezi 6, ndani ya mwezi mzima ikawa haichezi. Baada ya kuja hapa bado sasa tushike, kila mtu ashike.
Mimba ikawa haichezi na tumbo likawa limepotea.
Tumbo linapotea.
Sasa nini kimetokea baada ya maombi?
Baada ya maombi naona tumbo linarudi na mtoto anacheza kwa
Limerudi na mtoto anacheza. Wote wanaocheza kumhamisha mtoto wako, Yesu atacheza nao leo na kuwakatilia mbali. Na Yesu aliyenusuru kiumbe chako na kukirudisha tumboni amalize na matatizo yote yaliyosalia na yasirudi
Hongera sana.
Asante.
Nimefurahi sana kukuona ukiwa unashangilia pale madhabahuni wakati unatoa ushuhuda. Ilikuwa ni ulipitia changamoto gani baada ya kuona una ujauzito, umeenda kliniki, umeshaanza kliniki? Ehe, umeenda kliniki vizuri na mapigo ya mtoto umeanza kuyasikia, halafu ghafla yakakata.
Basi yani nilipitia tu kipindi kigumu ghafla tu nikajua labda kwa siku ya kwanza ya pili nikawa naona labda hali ya kawaida tu ni hali ya mimba, inawezekana baadaye ikarudi.
Mm.
Ikakaa saa nyingine unaweza ukasikia kwa mbali, saa nyingine unaweza ukasikia usiku, afu baadaye ikawa inakata.
Mm. Mhm.
Ikikata unakuta na tumbo linapotea kabisa, yani linashuka kabisa. Yani kama ndo mimba yani ndogo kabisa haionekani.
Mm.
Nikikaa tena hiyo, sasa kila siku nikisema kuna mtu ngawa anamwambia ngoja niende kwa Kuhani Musa, akawa ananiambia yani wewe unajichanganya kweli kweli.
Eh.
Wenzio wale huwa wanapangwa, wao wanasema uende kwa Kuhani Musa. Labda twende tu kuna mtaalamu nikupeleke.
Eh.
Unaona, nikamwambia ngoja basi nikipata hela nitaongea na mume wangu, nikipata hela tutaenda. Haya basi ikawa hivyo, nikimwambia mama mimi hela kwa waganga kienyeji sina. Unasikia Kuhani Musa anapona, isha kwa unasema nataka kwenda kwa waganga kienyeji. Yaani kama utataka hela ya kanisani nauli nitakupa, lakini ya kumganga kienyeji sina.
Mume wako sasa.
Sasa kila nikikuwa nataka kwenda huko roho inakata tena, naweza nikakaa kama Jumapili moja nilikuwa nataka kuja.
Mm.
Viatu nimenunua vipya, nimefika karibu na nani, karibu na stendi, viatu vimekatika.
Viatu vipya lakini umefika stendi vikakatika.
Vimekatika. Nikarudi tena nyumbani, nikachukua tena viatu. Narudi tena nyumbani, nikachukua viatu vingine, naenda mbele tena kimechomoka tu. Mimi siendi bwana, muda umeenda. Kaka wewe umeshindwa kwenda, nikamwambia mimi naona mambo yenyewe hata sielewi.
Mm.
Akasema sawa. Asubuhi leo akaamka akaniambia leo nakusimamia, nikamwambia anataka nifue nguo zangu. Sasa kuna ibada mbili.
Mm.
Akasema haya fua basi, mara nishike nguo nifue, mara nifanye. Akasema sasa sikia hizi nguo zingine ziache. Wewe nenda.
Mm.
Kweli baada ya kufanya hivyo nikapanda gari kuja hapa. Sasa nikawa nimekaa na kuja, miguu ilikuwa mizito, yani miguu hadi kutembea hivi, waliokuwa na neno pale naingia mlangoni mpaka wanashangaa.
Eh. Mm. Mm.
Miguu mizito, kiuno kinaniuma, lakini mtoto achezi nimekaa.
Mm.
Sasa muda kuona anaosema shika sehemu ina nani? Nashika hivi nakuta huku kunacheza huku kunacheza sasa.
Inayouma.
Je, au ndo mtoto anacheza? Na kama mtoto anacheza ndio imeanzia hapa hapa.
Eh.
Nikasema je, kwanza niendelee tuone.
Eh.
Nikitaka kusimama hivi naona ndo tumbo linazidi kucheza, yani mtoto anacheza mpaka anashinda. Nikasema ngoja nikae chini kwanza niangalie kinachoendelea.
Mhm. Mm.
Kaendelea kukaa chini. Kila nikikaa chini naona maumivu ya miguu inapungua, ila mtoto anacheza kwa kasi.
Mhm.
Nikasema inawezekana.
Mm.
Ngoja nijaribu kuinuka kama naenda mbele itakuwa labda kweli.
Eh.
Nikakaa naona mpaka gauni linacheza kabisa, nikaona ni kweli. Basi katoka nje nikamwomba mtu simu, nikampigia, nikamwambia mwenzangu naona sasa mtoto anacheza.
Mm.
Akasema acha masiara, nikamwambia kweli, nitaona nikirudi kama masiara.
Mhm.
Akasema sawa, ndo natoka naingia tena ndani, ndo naambiwa wale wote watoke mbele waje washuhudie, ndo na mimi nikanyosha moja kwa moja.
Ndiyo. Mhm. Na wakati uko nyumbani, changamoto ilivyokupata ya kuona kwamba mtoto hachezi kwa mwezi mzima, ulirudi hospitali?
Sijaweza kurudi. Yaani kwanza sijaweza kurudi kwa sababu pale nyumbani ninapokaa kuna jirani yetu mmoja hivi ni nesi yule mdada.
Mm. Ndiyo.
Nikiwa nikimsimulia wala namuelekeza, mwenzako saa nyingine nikikaa hivi na hivi ananiambia wewe mtaani kwetu hapa. Sasa hata ukienda hospitali watakupa dawa gani? Kwa sababu hata mimi ishainitokea hiyo.
Eh.
Ila jana kipindi naoga usiku ilikuwa majira saa 2 naoga.
Mm. Mm.
Nikakuta tu yai viza limetoka huko, yani kama mtu kalipasua karibu na choo likapasukia pale likawa limeharibika. Yani yai viza likanuka humo chooni limepasuka kabisa, yani nimeliona kabisa.
Mm. Mm.
Ila aliyorusha sijalijua.
Mm. Mhm.
Sasa linanuka pale. Nikamwambia tena mama yangu, mbona leo eti nashangaa naoga huko nakuta yai viza limepasuka hapo.
Mm.
Akasema yai viza eh. Kwa hiyo imekuwaje? Nikamwambia mimi sijaelewa. Akasema wewe alijakupiga? Nikamwambia alijanipiga. Unajisikiaje? Nikamwambia naona tu kawaida kama inavyokuaga, sioni kucheza mtoto ndio hiyo.
Mm. Mm.
Akasema hebu jaribu kwanza kesho, yani utake sasa kesho nitakusimamia, sitoenda kazini.
Mpaka uende huko. Nikamwambia sawa.
Kwa hiyo mume wako alikusaidia sana wewe kufika Ngomeni.
Sana sana. Yaani mimi mwenyewe roho ilikuwa haitaki hata kidogo. Kwanza ukiniambia mtu mwingine nikiwa namuelekeza utasema wewe, wale wao wanapangwa. Wale wanapangwa kwa wenzako wale ukitoka wanapewa hela wanaondoka. Sasa wewe nenda. Unaona? Basi wale ndo wananikatisha tamaa kabisa. Sasa nikiongea naye ndo anapenda kwa sababu wenzio wanakudanganya hao. Ndio hivyo ile ndo mpaka nimefika.
Lakini baada ya kufika Ngomeni Yesu amekusaidia.
Yaani leo ndo nimeamini kabisa. Mimi mwenyewe nilikuwa mmojawapo mbishi, yani hata na mume wangu hadi tunakwazana. Na mjia yani wenzako watu wanakuambia wanapangwa na nikazania, kwa nini wewe usiende? Wewe mbona na wewe kila kazi saa nyingine mara una kazi zinasimama, kwa nini wewe usiende kama wanafanikiwa? Mpaka tunagombana.
Swala tu la kuja Ngomeni.
Yani huku nilikuwa sitaki hata kusikia yani.
Lakini umefika Ngomeni tumbo limerudi na mtoto anacheza.
Yaani tumbo limerudi kama unavyoliona na mtoto anacheza kila muda. Tangia baba.
Unajisikiaje baada ya kusikia mtoto wako anacheza sasa hivi?
Yaani najisikia amani, najisikia kwa kwanza siamini kabisa yani. Naona kama masiara.
Hongera sana.
Asante sana.